Dhati kwa waandishi wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria hapa. Kama mnavyomuona anafahamika kwa jina la Jeffrey, mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba muziki wa animation. Unaona eh? Majina mengine na majina mengi, lakini jina lake maarufu sana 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 Maji Safi Chomeka, moja kati ya majina yake ambayo anayatumia pia, kwa sababu ni mashabiki ndio waliamua kumpa majina hayo, anayatumia pia. Kwa hiyo bana, huyu ni mgeni wetu ambaye amekuja hapa jijini Bujumbura, anatokea DRC Congo, maeneo ya Uvira hapa karibu kabisa, unaona. Amekuja hapa, lengo na madhumuni ya yeye kuja hapa, kwanza anataka kufanya kazi hapa nchini. Ni nchi moja kati ya nchi ambayo ameipenda, anaona kwamba ni rahisi sana yeye kufanya muziki akiwa hapa. Umeshaona. Kwa hiyo na pia muziki wake anaona kama utakuwa biashara kubwa, kwa sababu hapa hakuna wasanii wengi ambao wanafanya animation hakuna. Tuna msanii mmoja tu ambaye anafanya animation hapa ambaye ni Mr. Champagne ambaye hana mpinzani. Kwa hiyo ameona ni bora na yeye aweze kuja hapa ampe hata upinzani kidogo Mr. Champagne, atetemeke naye kidogo. Kwa hiyo bana, kama mnavyoona kuna launch ya albamu yake hapa Perturbation. Hii ndio albamu yake mpya ambayo ina nyimbo 9 kama unavyoziona kwenye orodha ya cover yetu hapa. Kwa hiyo tunaomba support ya Warundi wote, tunaomba support ya watu wote ambao wanapenda muziki wa Buja Flavor. Nadhani sisi wote ni watu ambao tunapenda wageni. Mgeni hapo anapokuwa anakuja tunafanya nini? Tunamkirimu, tunampa zawadi, tunampa chochote kile ambacho atajisi na yeye yuko nyumbani. Kongo na Burundi ni kama mtu na ndugu yake. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, yeye ana mengi ya kuzungumza, na waandishi wa habari, kama mna maswali karibu sana kuweza kumuuliza maswali na ili aweze kueleza zaidi kwa kile ambacho mimi nimekizungumza. Sasa yuko na mengi zaidi ya kuweza kuyazungumza.
Media yote kujiprésenter ku interview yetu. Vraiment mie ni artiste musicien sapeur, ni artiste musicien sapeur, niko hapa déjà hapa Bujumbura. Bujumbura siko mgeni. Batu wanaweza sema kama niko mgeni juu bananiona leo, mais hapa naisha fanya mambo makubwa sana kidogo kidogo. Mais hii arrivée yangu leo ni kuonesha kama nakuya na kishindo, nakuya na moto ya kweli kweli, juu ya kufurahisha batoto ya Buja Flavor, juu ya kufurahisha batoto ya East Africa, juu ya kufurahisha tuseme Afrika nzima. Donc nakuya na style yetu ya mupya afro, aussi animation, na niko multi style, donc na changa ma style ya trop. Nashukuru sana. But yangu tena ingine leo, deuxième des choses, ni kuongelea juu ya kujiintroduire ku Buja Flavor, kujiintroduire officiellement ku East Africa. Na deuxième des choses iko ya album yetu. Album yetu ile munaona hapa, déjà njo hii hapa munaona Perturbation, njo titre ya album. Perturbation njo titre ya album. Donc mie nakuya hapa munipokee, mie nakuya kutengeneza muziki kidogo kidogo, nakuya kuleta un plus, sijue un plus wanasema nini kwa Kiswahili, un plus nani, kuongezea kidogo, hata kama hatujue sana, tunakuya ongeza kidogo kuile kazi ya muziki.
Kuongeza chachu au kuongeza
Mie bananita Jeefry Majisafi Chomeka. Haiko mara yangu ya kwanza kufika hapa Bujumbura, nilifika depuis 2016, nilikuwa kuma contrat, je crois walikuwa kunyama choma festival walikuwaka wananiona. 2018 tukafanya mambo makubwa kidogo kidogo hapa, na ma concert mingi waliniinvite sa ile ya T-Max na Nea Mitego kule kula Costa Beach, na mimi mwenyewe tukapiga concert ku Safi Beach mimi na Tiros. Hii mwaka nisiende mbali kwa sababu répertoire ni ya mingi. Hii mwaka nilipiga plein sana, je m'excuse mbele ya mamedia yetu, naomba huruma sana, sikuitaka media, nilijaza watu sana sana kunani Uzuri Beach. Sasa nikaona kama niko nafanya kazi, iko sawa vile niko najifichika, mais nakuya officiellement batoto ya Bujumbura baniconsommer, batoto ya Ya Gitega, ma province yote banikonsome, batoto ya East Africa banikonsome à travers nguvu yetu ni media, à travers ba consommateur yetu bayue kama kazi ya mupya natoka, kazi yenye itakuya kufurahisha batu, na njo ile objectif mimi nilikuwa nayo hapa Bujumbura. Chomeka takatala basi. Ndio na mie nakamatia pale pale Chomeka na njo brand yangu ile unaona pale.
Yeah.
Maji safi la Alumbashi mapele au pire. Même Kinshasa balikuwa wananiita au pire.
Opi. Yeah.
Sasa tuko kuzone ya Waswahili. Tutaenda kusema sema njo maji safi.
Tunaipiga maji safi. Ya, bila kuchukua muda sana wala bila kuzonga zonga. Acha tuendelee.
Pardon.
Niko na ndugu yangu pale mtangazaji Mr. Tuge Show, Mr. Koresha Umwanya. Mkubwa yangu yani tunatoka naye familia moja ya Masuto ya Machao. Ya. Alikuuliza weye unakuya kupambana hapa juu tunajua kama unatoka nchi jirani hapo ndugu yetu hapo kwa ndugu yetu hapo Kongo.
Ouais.
Ya, tunajua kama Kongo kuna waimbaji wengi tena wenye wanaweza na wenye kujiamini. Eske weye kukuja hapa kwetu uliona kule komba iko dire, hapa ndio uliona utaweza kupambana au viko aje? Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa sana.
Ehe.
Komba iko dire parce que ukipita mapage yangu yote Bukavu nimesha yaza plein, Uvira plein, Kalemi plein, Lubumbashi, Kindu, Kinshasa manyimbo zangu zinachezwa kuma media.
Ya.
Sitakuwa muongo sana kama nishafanya show Kinshasa. Hapa hapa kwanza Bujumbura nisha kuonesha. 2018 nimepiga plein mimi na Tiros. Hapa hapa kunani kuzuri beach. Nani Safi Beach hapa.
Ya.
Plein. Na wenyewe waliona kazi yangu hii mwaka, siende tena kule mbali. Nimejaza. Na najiamini kule ni kupale, kule kuko kazi na watu wanajituma, sio kama tasema mimi ni wa ajabu sana. Mimi napenda hii gisi batu wananiconsidere hapa Bujumbura na gisi nishagawe hapa Bujumbura. Hii ni kujilancer officiellement. Jua ajue. Haiko mara ya kwanza. Yaani hii hapa tu media nilikuwa mbali na media. Sasa nanuzogelea. Kama na wewe utanitupa sasa.
Yaani unasogelea media. Ya, mimi nakamatia sasa track list.
Media na mashabiki yangu.
Twende track list. Mimi hapa naona kwenye hii list unasema kama uko mtoto wa Burundi, kaka mfano utanisamee. Na kamatia ni naenda kama chawa. Unasema kama uko mtoto wa Burundi, wakati sisi tunajua mumico change tuvuge umuririmbyi w'Umurundi. Sijui kama uko unanipata kwa Kirundi. Ya, tunajua msanii wa Burundi na mtoto wa nchi kwenye track yake sijaona hata jina mwenye ina imuha akaranga.
Nakusikia.
Sijui kama mnanielewa.
Ah. Sasa langue officielle, langue administrative hapa ni nini?
Sijaona hata jina moja ya titre yenye inajipa. Ya, si tuko tunaongelea Burundi. Sijaona kwenye track, mimi naongelea kwenye track.
Tijo Burundi. Titre ya album iko nini?
Nishaona Perturbation.
Tunaongea langue officielle Burundi, tunaongelea nini?
Tukamata Kifaransa.
Sasa tumemaliza basi.
Tukamata Kifaransa. Mimi naongelea nakamatia indimi nanga karanga.
Twende basi kwa swala nyingine.
Ndugu yangu mnanielewa?
Tutaongeza.
Indimi nanga karanga.
Mule ndani ukiona ile Perturbation ni titre iko mrefu sana. Ukiangalia generique ndio kwa kwanza album atuaitia ma platform yote.
Ya.
Hii Perturbation kule nyuma naishia na BIRASHUSHE CYANE. Na ndio titre ya chanson.
Yani tunamalizana BIRASHUSHE CYANE.
Chane. Na ndio kama Warundi watapenda niita BIRASHUSHE CYANE, ndio jina yangu sai.
Ya.
BIRASHUSHE CYANE.
BIRASHUSHE CYANE. Wewe kama BIRASHUSHE CYANE, Mr. Maji Safi, Mr. Chomeka. Ni msanii gani? Ni msanii gani? Hapa niko naongelea ni brand yako yani.
Ouais.
Ni msanii gani? Juu mimi ni Suto, mimi ni Chao. Ni msanii gani wenye kabisa unasema mie na vision nakuja kama vile hichi kipande nakuja kukivunja ili nijenge hichi kipande. Ni msanii gani mwenyewe unaweza ukaona kama kwa huyu muda unaona kama style yenye uko ndani unakuja kumlaza na kumuikaza we kama mwenye kujiamini?
Mais uko na réponse quand même. Perturbation pekesha kuambia kama walitiaga ma confirmation.
Da, yani Mr. Champagne.
Kama walitiaga ma confirmation en ordre, En désordre.
Kaka mfano siko hapo ndani.
Mais c'est ça perturbation. Inakuwa kuweka en ordre donc ndo ile kazi kwa kazi.
Yeah.
Kama iko naendelea kuibia ma idea, aibie tu mesi kichwa kwa kuisha kichwa ya musicien, ndio muziki yake naisha.
Yeah.
Paka umkate kichwa. Yaani ma idea iko mingi sana.
Yeah, hizi song zote zenye naona hapo kwenye track zote ziko na ma audio visual wala tunachunga zinakuja soon?
Hizi zinakuja soon. Tuta launch album Mwezi wa 12 itakuwa lancé kuma platform yote.
Yeah. Yeah.
Sasa kule YouTube, mjini YouTube tutakuwa naachia moya moya sasa. Audio visual. Kama hii Perturbation kwanza titre yenyewe BIRASHUSHE CHANE.
Yani hiyo yani iko special kwa Mr.
Ah, hapana, BIRASHUSHE CHANE ndio Perturbation.
Champagne. Aha.
Binawaka nini? Moto. Kama hiyo kuna tuwakia hapo. Ndio hii ngoma sasa ile generique. Ale mikono juu, mikono juu, weka mikono juu. Maji safi anakuya, mikono juu, mikono juu, weka mikono juu. Ase Mr. Fyofyoto, mimi ni mashine ya moto.
Da.
Perturbation.
Koresha umwanya. Je, nacho muda. Mimi namalizia hapa.
BIRASHUSHE CHANE.
Yani juu hapa mimi nasikia kuna kama vile kalibonge fulani katakuja kamkokotano.
Kabisa. Kuna moto fulani.
Na mimi nashukuru kabisa.
Yeah.
Tunashukuru sana, lakini mimi nilikuwa na kaswali kidogo nilikuwa napenda nimuulize kwa sababu nimemsikia anamshambulia sana Mr. Champagne.
Yeah.
Na akasema kwamba kuna baadhi ya idea ambazo amezichukua Mr. Champagne. Sasa kwa faida ya wale ambao hawaelewi alichukua kitu gani, kama sio siri, tuambie bana. Ule jamaa alichukua hiki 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 ili watu waelewe zaidi.
Alichukua kitu fulani. Yeah.
Kwanza tasnia ya hapa ilianzaga mambo ya fashion. Nilikuwa nikigriffe, nilikuwa sijafika hapa. Niko kunjia naanza griffe mabilamba kwa sababu mimi ni sape. So unaona peke mvalio.
Tu.
Hapa napiga Gianni Versace chini paka juu. Naona na yeye dogo anaanza ibia my idea. Anaanza griffe yani kiato changu. Kwanza hapa ni milioni 1 hii.
Da. Koresha umwanya uko naona.
Gianni Versace.
Kiatu kiatu.
Tukigusia hapa ni milioni 2 hapa.
Yeah.
Da.
Hapa. Milioni 2 kabisa. Nikigusa hapa ni brand. Hapa unaona kama mimi nagusa nembo, hapana vitu vya kuvamia. Unaona? Unaona gisi natulia fresh. Mimi ni sape. Yaani sapologie ndio naleta hapa na muziki. Kwanza jamaa kaanza imite vitu wenyewe havijui. Na kuna matrack kama ile Bia Bien yangu. Unajua wewe pekee ujazie Bia Bien ni ngoma yangu mimi nilitumika.
Na bitu we.
Kisha bwana akabeba hayo anageuza. Sie tunakuwa na ile probleme sana, Mungu atusaidiaka kidogo. Kuna hata msanii mmoja siwezi nikamtaja jina hapa wa nchi nyingine, alichukua tena idea yangu akabeba tena idea yangu akabeba beat. Naweza nikamtaja ni Harmonize. Alibeba beat yangu akabeba melody. Nyimbo nilimpigiaga nani, Alexis Kasangara akakopi. Donc kama yeye unakuta kama ndio style yake afanye na sisi tunafanya. Me cha muhimu naomba mashabiki yangu beba bananijua bien. Mtu wa chaleur bananijua bien sana. Ba endelee kujabone ku chaîne yangu ya YouTube. Na upeke batasentir ma plateforme yote hapa d'ici là tutakuwa déjà ma plateforme parce que nilikuwa na régler mambo ya distributeur yangu, distribute yangu nilikuwa na régler, nikimaliza platform yote wajabone kwa sababu nawaletea chakula ya mzuri. Chakula ya mzuri na mapishi ya modele yake. C'est ça.